Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaykal mushtaka wa bikal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma lakal hamdu hamdal hamidin wa lakal shukru shukra shakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد, katika kumzungumza mtu sampuli ya tano katika jumla ya watu sampuli nane wanaolinganiwa, naye ni mtu aliyeondwa na ufukara, umaskini, udhaifu katika maisha, na kwa jumla ya waliopatiwa mitihani mfano ya ugonjwa katika dunia kama hii. Tulizungumza katika darasa ya kwanza sehemu ya kwanza, nao ni kueleza fadhila anazozipata mtu ambaye ataishi katika ufukara na akawa ana subra, malipo yake ni yapi, na hatari wakati mtu atakapokuwa aishi katika ufukara na ikawa ababaika na akata tamaa kwa Mola wake na kukeuka mipaka. Leo insha Allah Taala tukiingia katika sehemu ya pili katika kumzungumza mtu huyu sampuli ya tano, nao ni hali tatu wanazozipitia ama wanazoishi mafukara, maskini, madhaifu katika maisha. Kuna hali sampuli tatu ambazo utakuwa moja katika hizi hali tatu. Al-Imam Sayyidi Abdullah ibn Alawi bin Muhammad al-Haddadi Ba'alawi alayhi rahmatullah azungumza katika Ad-Da'watu Tamma akisema, thumma alam anna al-fuqara az-zahidina fi dunya al-mutajarridina anha ala aqsamin. Kisha jua na uelewe kwamba mafukara walioipatia mgongo dunia, wenye kuiepuka dunia, wako vigawanyo. Qismun, kigawanyo cha kwanza, minhum, katika wao, yafiruna min ad-dunya, waikimbia dunia. Wao ni mafukara na bado dunia waikimbia. Wa in uridat alaihim afwan safwan falaysa yarghabuna fiha ightibatan bifaqrihim, waikimbia dunia hata kama dunia itaaridhiwa, wataonyeshwa dunia, itapelekwa kwa wao, wataikimbia kwa kuisamehe na kuzidi kuishi katika hali ya usafi. Kwa hivyo hawana raghba katika dunia kwa sababu ya kuililia ngoa daraja ya ufukara walionao, na tafarrughan ani dunya li ta'ati rabbihim wa ibadatihi, kwa ajili ya kuepukana na dunia kwa ajili ya kumtii Mola wao na kumwabudu, wa dhikrihi wa munajatihi, na kumtaja Mungu na kunong'ona naye. Atuambia Imam al-Haddad, waqad dhukira, imetajwa an Ibrahim ibn Adham rahimahullah ta'ala, kutokana na Sayyidina Ibrahim ibn Adham, Mungu amrahamu, asema annahu jaahu shakhsun bi 10,000 dirhamin, pana bwana mmoja alimletea Ibrahim ibn Adham ambaye ni mwanachuoni mkubwa, wali mkubwa, katika wanazuoni wakubwa wa tasawuf. Asema Ibrahim ibn Adham alipoletewa dirhamu 10,000, lam yaqbalha minhu, hakuzikubali zile kwa yule bwana. Waqala lahu, na akamwambia, turidu an tamhu wasmi min diwani alfuqara bihadhihi al-10,000 la af'al, wataka kulifuta jina langu katika diwani la mafukara kwa 10,000 hizi za dirhamu, mimi siwezi kulifanya hilo. Wa an ba'dihim qal, baadhi yao wazungumza wakisema, raaitu faqiran jalisan ala sajadatin fil masjid al-haram, asema nilimuona fukara ameketi katika mswala wake, sajada yake, ni ule mswala wa kutandika kuswalia kisajada katika al-Masjid al-Haram Makka. Wa kana ma'i shay'un min ad-darahim, nilikuwa nina pesa mfukoni. Fawadha'tuha ala tarafi sajadatihi, Nikaweka zile pesa kuikusudia sadaqa katika upindo wa ule mswala wake. Wasaltuhu, nikamtaka an yakbalaha, akubali zile pesa. Fanadhara ilayya shazaran, akanitizama kwa njia ya kukana ama kwa njia ya kulikana ama kulikataa lile nililofanya. Waqal, na akisema, ya hadha, e bwana, ishtaraitu hadhihi jalsa ma'a Allah ta'ala ala alfaraghi, mimi nimenunua kikao hiki cha kukaa pamoja na Mungu ili mpate faragha na Mungu wangu, bikadha wa kadha, alifan ghaira aliqarati walmustaghillat ulfan, yani nimenunua kwa kadhaa na kadhaa kwa ajili ya kutaka mazoea ama kwa kutumia maelfu ambao si viwanja wala si mambo ya thamani haya unaonionyesha. Faturidu an takhda'ani anha bidarahimika hadhihi, wataka kunidanganya na dirhamu zako hizi. Thumma qama, ule bwana akasimama, wanafadha sajadatahu wa madha, akakitatua, yani akakikukuta kisajada chake kusioko na chochote katika pesa ndizomwekea, na akakikunja kisajada chake akaenda zake. Fatabaddadtu darahima waja'altu altaqituha, nikazikusanya zile pesa na nikawa naziokota. Falam ara, sikuona, a'azza minhu hina dhahaba wa tarakaha, sikumuona mtu ambaye ni mtukufu aliyekuwa na uzito kwangu mimi kuliko bwana yule ambaye nilimwekea sadaka kama ile na akaikataa kenda zake. Wala sikuona adhalla minni, mdhalilifu zaidi kuliko mimi, hina baqitu altaqitu darahim, nilipobakia nikiziokota pesa nilizotoa sadaka. Al-Imam Al-Haddad asema hii ni hikaya bimaanaha, kwa maana yake kuonyesha ya kuwa kigawanyo cha kwanza kwa watu ambao waishi katika ufukara, na wameridhika na hali kama hiyo, yani waishi katika maisha magumu na wameridhika nao maisha kama yale, na bado waikataa dunia hata kama watatokea watu wa kuwasaidia. Asema wa min wasfi ahli hadha alqism, kutokana na sifa ya watu wenye kigawanyo hiki, alfiraru min ad-dunya wa min dukhuliha fi aydihim idha aqbalat alayhim, ni kukimbia dunia na kutotaka kuingia katika dunia hata kama itaingia katika mikono yao wakati itakapoelekea. Warubama qila li ba'dihim, na pengine wataambiwa baadhi yao, khudhuhu watasaddaq bihi, wewe ikiwa huzitaki chukua uzitolee sadaqa. Fayaba, pia kadhalika akatae. Fayaqulu man jama'ahu aula bitafriqihi, yule aliyezikusanya, yani wewe ambaye wataka kunipa mimi na mimi nzitoe, wewe uliyezikusanya ni bora zaidi uzitoe mwenyewe. Takunu al-uhda alayhi fi al-jam'i wat-tafriq, itakuwa mazoea kwake yeye yamepatikana yote mawili ya kukusanya na kutoa. Kwa hivyo kigawanyo cha kwanza kwa watu ambao waishi katika hali ya ufukara na umaskini na udhaifu katika maisha na majanga ya njaa na mitihani ya dunia, pana wale ambao wameridhika na hali hiyo na wasubiri katika hali hiyo, na kadhalika waikimbia dunia, walekea kwa Mola wao, hata kama watatokea watu kwenda kuwasaidia huwa wakikataa misaada kama ile. Hii ni sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili ambayo aliishi nayo Bwana Mtume Muhammad na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ni kigawanyo ambacho al-Imam al-Haddad asema la yafiruna min ad-dunya, wao waishi katika hali hawana, ni maskini, ni mafukara, ni madhaifu, hawana, lakini hawaikimbii dunia idha uridat alaihim, wakati wakipelekewa, wa aqbalat ilaihim, na wakati dunia itakapoelekea. Walakinnahum, lakini wao katika kuikubali dunia na kutoikataa, yakbalunaha, wakubali kuipokea, wayufarriqunaha ala almustahiqin, na huwa wakitoa kuwapatia wale wastahiki, walmuhtajin, na wanaohitajia, fil hali alhadhir, katika ile hali iliyoko, min ghairi intidharin wala ta'khir, pasi na kungojea wala kuchelewesha, pale pale zikiingia, inshallah ziwe ni bilioni na yeye ni fukara hadi ya mwisho, pale pale zile bilioni hazimalizi siku, azigawanya. Na haya yametokea na visa ni vingi. Wa haulai, na hawa humul aqwiya. Al-Imam al-Haddad asema hawa ndio wenye nguvu, min hizbillahi, katika kipote cha Mwenyezi Mungu, wa khulafaihi, na makhalifa wake, fi ibadihi, kwa waja wake. Walahumul uswatul hasana, na watu ambao waishi katika daraja hii, kuishi katika ufukara, udhaifu, umaskini, hali ngumu za maisha, na kusubiri na kuridhika na hali hiyo, na dunia ikija hawaikatai, waipokea kwa kuitoa hapo hapo.
Kuipeleka kwa watu ambao wana haja, wana picha njema bi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwani yeye Bwana Mtume Muhammad lam yafirra min ad-dunya hina aqbalat, hakuikimbia dunia wakati ilipolekea, walakinahu anfaqaha fi sabilillah, Mtume aliipokea dunia kwa mkono hunu akaitoa kwa mkono hunu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa wada'aha, na akaiweka haithu amara Allah, pale Mungu alipoamrisha. Fakana yu'ti ar-rajula alwahida, ilikuwa Bwana Mtume Muhammad akimpa mtu mmoja almi'ata min al-ibli, ngamia 100. Wa a'ta rajulan ghanaman baina jabalaini, Mtume alayhi salatu wasalam alimpa bwana mmoja, na hiki ni kisa waqi sahihi, alimpa bwana mmoja mbuzi waliojaa baina ya majabali mawili, yani kati ya njia iliyoko baina ya majabali mawili kulikuwa na mbuzi wengi ambao ni katika jumla ya ghanima. Akamwambia chukua hizi ni zako, ama chukua hawa ni wako. Wa a'ta al-Abbas radhiyallahu anhu min al-mali ma ajaza an himlihi, alimpa Sayyidina al-Abbas mali ambayo alishindwa kuyabeba kwa wingi wake. Waqala alayhi salatu wasalam, na Mtume alayhi salatu wasalam katika yote hawa akawa asema, wama yasurruni anna liya mithla uhudin dhahaba tamdi alayya thalathata ayamin wa indi minhu qiratun illa an aqula bihi fi ibadillahi hakadha wa hakadha, na sipendi mimi wala halinifurahishi niishi na hali ya kuwa nina mfano wa jabali la Uhud dhahabu, zinipitie siku tatu na hali ya kuwa pana kifungu ama pana kiasi fulani kimebakia, ila ni waambie waje Mwenyezi Mungu, wewe chukua kadhaa katika hii na wewe chukua kadhaa, mpaka nisibakiwe na chochote. Watambia wakanat hadhihi siratuhu alayhi salatu wasalam, na huno ilikuwa ndio mwenendo wake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wakana yaishu huwa wa ahli baitihi, wakana yaishu huwa wa ahlu baitihi aisha alfuqara ama aisha alfuqara ala tamri wal ma, alikuwa akiishi yeye na familia yake maisha ya mafukara, kuishi katika tende na maji. Wa ala khubz ash-sha'ir al-ghayr al-mankhul, na katika mkate wa ngano usiotolewa wishwa ama usiotwangwa. Atuambia Imam al-Haddad, kadhalika kanat siratu al-khulafa ar-rashidin min ba'dihi, vile vile makhalifa walikuwa waongofu baada ya Bwana Mtume Muhammad, akipendelea Abi Bakar, Umar, Uthman, Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Asema wote hawa waliishi katika daraja hii ya pili ya kuridhika na hali ya kutokuwa na chochote katika dunia, lakini inapolekea dunia hawaikatai, waichukua kwa kuitoa hapo hapo sehemu panapostahiki. Lam yafirru min ad-dunya hina jaat ilayhim, hawakuikimbia dunia ilipowalekea. Walam yamsikuha litamattu'i bishawatiha, lakini lieleweke ya kuwa zile ambazo kwamba zikiingia katika mikono yao walikuwa hawaziweki kwa ajili ya kustarehe na kuzitumia katika starehe za nafsi zao, bal akhrajuha fil hal, pale pale zinapoingia huwa wakizitoa. Wabaqu ala ma kana alayhi min at-taqalluli wat-taqashshuf, na wakawa wabakia katika hali ile ile ya kuishi kwa kichache walichonacho ama kutokuwa nacho kabisa. Wasiyaruhum fi dhalika ma'thuratun wa ma'rufa. Al-Imam al-Haddad asema nyendo zao katika hilo zimepokewa na ni maarufu. Asema waqad balaghana anna ibn az-Zubair arsala li Aisha, imetufikia sisi kwamba Sayyidina Abdullah ibn Zubair alimtumia anana Aisha radhiallahu anha bi 100,000 dirhamin, alimpelekea wakati mmoja na Aisha dirham 100,000. Dirham 100,000 kwa wakati ule ni pesa nyingi zisizokuwa na mfano. Asema fa anfaqatha min sa'atiha, pale pale alipopelekewa na Aisha akazitoa hapo hapo zote. Wakanat idhaka saima, wakati huo na Aisha alikuwa amefunga. Falamma qarrabat laha aljariya alfutur wa kana khubzan wa zaitan, mfanyikazi wake ama kijakazi chake alipompelekea iftari na ilikuwa ni mkate na mafuta ya zeti. Qalat laha, ule kijakazi akamwambia na Aisha, alam yumkiniki fima farraqti alyawma an tashtariya bidirhamin lahman fataftirina tuftirina alayhi, haikumkinika angalau ukatoa dirhamu moja katika hizo dirhamu 100,000 ulizoletewa ununue angalau kipande cha nyama ufuturie. Faqalat Sayyida Aisha akamwambia, law dhakartini la fa'altu, law ungelinikumbusha basi ningelilifanya. Bimaana walikuwa wakizisahau nafsi zao na wakiwaona wale ambao wahitaji wafaa watangulizwe. Hii ni hali sampuli ya pili Yani uishi katika ufukara, uishi katika umaskini, uishi kuwa hauna, na ikija usikatae, lakini zisibakie katika mikono na ikawa utazitumia katika starehe zako za nafsi yako, bali ni kuzitoa na kuzipeleka pale panapostahili kupelekwa. Sampuli ya tatu, alqismu thalith, kigawanyo sampuli ya tatu katika hali za watu wanaoishi katika hali ngumu, fukara wa maskini. Atuambia al-Imam al-Haddad, qad yatlubuna ad-dunya wa yas'auna laha, henda wakaitumikia dunia, yani wakawa waitaka dunia kwa kufanya kazi, kwa kufungua viwanda, kwa kufanya biashara, walakin lam yuqaddar lahum minha, hawakukadiriwa kuipata, walam yuqsam lahum fiha illa miqdar al-kifaya, hawakuafikiwa kuweza kuipata katika dunia isipokuwa kiasi cha mtu kutosheka. Walakin pamoja na hayo, radhu bihi wa qani'u wa sabaru, wakaridhika na wakakinai na wakasubiri. Maarifatan minhum bihusni al-ikhtiyar, kwa kujua kwa wao kwa uzuri wa kuchaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa ilman bi anna Allah ma zawa anhum fudul ad-dunya illa li khairin aradahum bihi, wakijua kwamba Mungu hakuwanyima zile nyongeza zilizopatikana katika dunia isipokuwa kwa khairi ambayo amewatakia. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, qad aflaha man hudiya ila alislam wa kana rizquhu kafafan wa qani'a bihi, amefaulu yule ambaye ameongozwa katika Uislamu na ikawa riziki yake ni kiasi tu cha kutosheka na akawa amekinai. Na Mtume katika dua zake akisema, Allahumma rzuqni ma yakfini, e Mola niruzuku kinachonitosheleza, wamna anni ma yutghini, na unizuilie na kile ambacho kitakuwa ni chenye kunipoteza. Mtume alayhi salatu wasalam akisema, man radhiya min Allah bil yasiri min arrizqi radhiya minhu bil yasiri min al-amal, asema yoyote ambaye ataridhika kutoka kwa Mungu kwa riziki chache ambayo Mungu amempatia, basi ajue kwamba na Mungu naye ataridhika na yeye kwa amali chache atakayoifanya yule mja. Hizi ni daraja tatu ama ni hali tatu. Kwa hivyo mimi, wewe, mwingine atakayekuwa aishi katika mtihani wa ufukara, mtihani wa umaskini, mtihani wa maisha magumu, aidha atakuwa katika daraja ya kwanza ya kuridhika na ile hali na kuikataa dunia hata kama itakuja kwa njia yoyote. Ama ataishi katika hali sampuli ya pili ambayo utaipata mifano kwa Bwana Mtume Muhammad na kwa masahaba. Aishi mtu katika hali ngumu na ikija dunia haikatai, lakini haibaki katika mikono yake, aitoa panapostahiki. Ama ataishi katika hali sampuli ya tatu, aitafute dunia na atafute riziki, lakini hakuandikiwa isipokuwa kichache anachokipata na yuwaridhika katika hali kama hiyo. Atuambia kumalizia sehemu kama hii ya pili, ama atakayetaka dunia na akajipinda na akaiendea mbio ili apate kustarehe na starehe za kidunia na apate kuneemeka, basi huyu yuko katika hatari iliyokuwa kubwa. Kwani mwenye kutaka dunia kwa njia kama hiyo, sawa awe amepata ama awe hakupata, kulingana na nia yake aliyokuwa nayo, nipate ili nifanye starehe zile wanazozifanya watu ambazo kwamba nyingi ni za haramu, na yeye huwa tayari ashaingia katika fungu la walio danganyika, waliopotea. Hii ni sehemu ya pili katika kumzungumza mtu sampuli ya tano katika jumla ya watu sampuli 8 wanaolinganiwa. Nasaha katika sehemu hii ya pili, chagua moja katika hali tatu uishi nazo. Aidha uridhike na ufukara na umaskini na usikubali dunia kwa njia yote, ama ishi katika hali ya ufukara na umaskini na udhaifu, na ikija dunia ikubali lakini uitoe panapostahiki. Ama ishi katika hali sampuli ya tatu, tafuta, enda mbio, fanya kazi za halali na utakachokipata ridhika nacho, usiende ukaingia katika mambo ya haramu. Wala usiwe mtu sampuli ya nne, iwe utakuwa nia yako wewe ni kuitafuta dunia na starehe zake na nyongeza nyingi ambazo kwamba ziko ukazijaza katika mabenki yako, na nia ulionao ili upate kujipanua na kujistarehesha na kufanya yale ambayo watu wayafanya katika yasiyomridhisha Mungu, hayo yatakuwa ni ya makosa na ni mtihani mkubwa. Subiri, ridhika na utarajie malipo makubwa kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Ta'ala, kwa leo tutakomea hapa. Tutaingia katika darasa yetu sehemu ya tatu kumaliza kumzungumza huyu mtu sampuli ya tano Aliyeondwa na ufukara na aliyeondwa na maradhi. Kwa hivyo sehemu itakayofuata tutawazungumza wale ambao wameishi ama wameondwa ama wameingia katika mtihani wa kupatikana na maradhi na majanga tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie qanaa na aturuzuku kitakacho tutosheleza katika maisha yetu, na atulinde na kila kile ambacho kitatufanya ni wenye kukeuka mipaka yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atutie katika jumla ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, dua yake aliyokuwa ikisoma, Allahumma rzuqni ma yakfini wamna anni ma yutghini. E Mola, niruzuku kile ambacho chanitosha na uniziwilie kisinifikie kile ambacho kwamba kitanifanya nikeuke mipaka. Mwenyezi Mungu atupe duniani mazuri na akhera mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum wa ila al-liqa.